Ya taasisi yetu ni safari ya milima na mabonde. Tulianza kampeni ya Samia Nivishe Kiatu kwa watoto wenye uhitaji kule vijijini, na tukawa tunaenda site kabisa kule vijijini. Ukienda kule vijijini kule ndio utajua nini maana ya maisha na kupata hofu ya Mwenyezi Mungu. Unakuta watoto maskini ya Mungu, mtoto anatembea urefu kutoka hapa mpaka Tabata akiwa peku. Lakini kikubwa zaidi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mama na kama mlezi wa taifa hili, Mheshimiwa Rais amepata bahati ya kupata watoto milioni 60. Amepata watoto milioni 60, na watoto hawa milioni 60 wote anawakumbatia na kuwalea vyema. Akaangalia jicho lake la pili kama mama kuangalia watoto wenye uhitaji, akapeleka viatu Tabora vijijini na wilaya zake, akapeleka viatu Lindi na Mtwara, akapeleka viatu Hanang tena mara mbili kwa watoto wenye uhitaji. Lakini mama hakuchoka. Mama kama mlezi ambaye ana watoto milioni 60 kwenye taifa hili, mama akaangalia na upande wa pili wa makundi ya watu wenye uhitaji wakiwepo walemavu. Kabla Mungu hajamchukua, walemavu walikuwa na kimbilio lao, mzee hayati Mengi. Mama akaona hao watoto wasiwapweke, kapanga kuwa anakutana na makundi ya walemavu, lakini la zaidi kawajengea shule zao, kaboresha shule, kaboresha huduma ya mahospitali kwenye makundi ya make. Ili kundi ni kundi lenye uhitaji. Mama akaenda mbali zaidi, anaenda kutimiza miaka mitatu. Miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais anayotimiza ni miaka mitatu ya utendaji. Tumepita hapa katika misukosuko, umeme, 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 huo, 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 huo. Lakini tulikuwa tunataka umeme wetu wenyewe. Na sasa tumemsikia Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Doto Biteko anatuambia stori ya umeme inakwisha, lakini vile vile tutawauzia umeme na nchi jirani. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba tuna cha kwetu. Badala kuwaza kila siku tunawaza hizi jenereta za kupushi umeme hizi zikizima tuna viwanda, maana umeme ndio kila kitu. Mama akasema lazima tuwe na umeme wetu. Kwa hiyo miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais tunampongeza kwa kuwa na umeme wetu wenyewe. Ni jasho na kodi za Watanzania. Kodi ya Watanzania imeenda kutengeneza pawa ya Mwanga. Kodi za Watanzania imeenda kutengeneza Stiegler's Gorge. Leo hii tunajivunia kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro ni lisali moja kupitia reli. Tulikuwa tunaona kwenye masinema, labda wengine hamna TV, mimi niwahadisie kidogo. Kwenye yale ma TV unaona treni za Ulaya zile fya inapita, sio mwendo kasi, ni treni ambazo sasa hivi tunazo kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza unafika kwa siku hii moja.
Hayo ni maendeleo ya miaka mitatu ya Samia Suluhu Hassan. Lakini tukaenda mbali zaidi, tukasema janga la maji, kwa nini tunakosa maji? Kwa nini tusiwe na mabwawa yetu na vyanzo vya maji? Tukatengeneza miundombinu mizuri na tumefanikiwa katika miundombinu hiyo. Sasa hivi katika mikoa ambayo ina matatizo ya maji haizidi 10. Umejipanga vizuri. Awamu ya mama yetu huyu anatekeleza ilani, lakini anatekeleza uwajibikaji wa rais katika kutekeleza miradi na kufanya Watanzania tupate uheri wa maisha. Kwenye ajira, miaka mitatu ya mama tumeona ni vijana wachache ambao wanapenda tu kukaa site kuzungumza, lakini kijana mwenye akili na mwenye sifa hahitaji kukaa site. Kijana mwenye akili hahitaji kutengeneza majungu. Kijana mwenye akili hahitaji kutukana watu kwenye mitandao. Kijana mwenye akili anakwenda kupambana, anakuwa mzalendo katika taifa lake, lakini kikubwa zaidi anajenga mahusiano mazuri na Tanzania. Kwenye michezo nyewe ni mashahidi, timu zetu zinavyofanya vizuri, tunaenda mpaka kimataifa zaidi. Na zamani tulikuwa waangalizi na sasa hivi tunaangalia huku tunacheka. Wapo vijana wetu wameenda kule wameruka masarakasi. Sisi wengine tuliangalia video za zamani, zile sarakasi zinaitwa Shaolin Temple. Wakapiga Shaolin Temple, wamerudi na matuzo, na hiyo wanaijengea sifa nini? Tanzania. Tukaenda mbali zaidi upande wa mziki, tumefika malengo. Sasa hivi wale wa nje wanataka kolabo na hapa nyumbani. Tuna matatizo ya kuchukua midindo ya nchi jirani, lakini wanasemaje? Kizuri iga, kizuri iga. Umekaa kaa tu, na mimi na changu na mimi na changu, siku zinaenda, midevu inakuwa, umri unaenda, mwisho unakufa. Kizuri iga. Umefanya vizuri upande wa mziki, lakini tukaenda mbali zaidi upande wa afya. Upande wa afya, mama na mtoto na wazee wetu, sasa hivi tuna hospitali za kutosha. Sasa hivi hatupeleki wagonjwa nje. Sasa hivi unatibiwa Muhimbili, hospitali yetu kuu, lakini unatibiwa zaidi na Janabi site. Maana yake nini? Maana yake tumeweza, tumeweza, tumeweza zaidi. Miaka mitatu ya Samia, yapo ambayo amefanikiwa, yapo ambayo atayafanikisha, na yapo ambayo anajipanga kuyafanikisha. Urais ni gurudumu kubwa. Na sisi kama Mama Ongea na Mwanao tukapata dhamana. Dhamana mojawapo tulioipata ni dhamana ya kuhakikisha watoto wanapata viatu. Watoto hawa wanaopata viatu sio wapiga kura. Hawapigi kura hawa watoto. Lakini kwa kuwa mama mlezi, maana unaweza kusema Samia sasa ameanza kampeni, anamtuma Nyerere, anavesha viatu. Hawa watoto maskini ya Mungu ni malaika. Kipata nguvu za Mungu, kumbuka na wale wasiojiweza. Samia akaenda site kukumbuka na wale ambao wanahitaji huduma yake. Na kwa kuwa tumesema mama ni mlezi, tukakubaliana mlezi anagusa kila kona, na ndio Samia anachotutendea haki, sie amegusa kila kona. Kwa hiyo sisi kama taasisi tumebakisha mikoa almost 13. Tunaahidi, juzi sikwenda, lakini kuna kijiji kimoja kule Musoma, walimu wananipigia pigia simu, Nyerere bwana, huku Musoma vijijini 1 2 3 4 5, tukapeleka viatu pea 300.
Na baadaye wakaniambia bwana havitoshi, nikawapa 100. Pale Bagamoyo pale nimepeleka viatu pea 200 kwa Okashi kwa wilaya. Maana yake nini? Nchi inajengwa na wananchi wenyewe, na wananchi wenyewe ni sisi. Mimi na wewe ndo tutalijenga taifa hili. Mimi na wewe ndo tutataka taifa letu liwe kama Ulaya, kama tukikubaliana kuwa wazalendo, ulipaji wa kodi. Lakini tumeenda mbali zaidi. Jana nilikuwa naangalia Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wana kampeni ya kumtoa mama ndoo kichwani. Unakuta mwanamke kabeba mtoto, mwanamke kabeba mtoto juu ana ndoo ya maji. Mwanamke huyu huyu tena inawezekana ana mimba, anabeba mizigo mingapi? Mitatu kwa wakati mmoja. Nani kama mama? Mheshimiwa Rais kamtoa mama yule ndoo kichwani, mama abebe mizigo mingine, lakini tena sio kuni, sio maji kichwani. Sana jambo la kujivunia katika taifa letu. Lakini tukaenda mbali. Ndugu zangu hapa chama cha walemavu, miaka miwili nyuma tulifanya nao kongamano, na mwezi huu ambao Mwenyezi Mungu anatubariki, tumetoka kwa Kwaresma tunaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutafanya tamasha kubwa la kihistory la walemavu wa nchi hii na kuwapatia mahitaji ambayo mnayahitaji. Tamasha hili sisi kama taasisi tunawaahidi tutaendelea kuwashika mkono. Nyinyi ni wapiga kura wa nchi hii, nyinyi ni binadamu, nyinyi ni wadau, lakini nyinyi wapo walemavu wako Chadema, wako walemavu wako NCCR, wako walemavu wako CCM, lakini wote tunajenga nyumba hii moja. Kwa hiyo niwaambieni tu mjipange, anzeni kamati ndogo ndogo za kuhakikisha na mnachukua na watu huko, akina mama Natasha, akina mama Jaidi, mnakaa. Mkishakaa tuandae hili jambo kubwa la dua kwa ajili hata ndugu zetu walemavu wengine waliotangulia mbele ya haki na wasanii wetu. Sisi tumepotelewa na wasanii. Miaka mitatu ya mama tulikuwa na wadau wengi wa sanaa, tulikuwa na wasanii wetu, lakini wametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo tutaanza hilo zoezi asubuhi, soma dua kuwakumbuka marehemu wote, marahaji waliotangulia, mapadri waliotangulia na Watanzania waliotangulia mbele ya haki. Kula pamoja, na kama kuna mahitaji pale, mafuta, baiskeli, makundi hayo. Na bahati nzuri niliongeongea na waziri wa afya, akaniambia yuko tayari Umi tusaidia, na wizara iko tayari. Hiyo ndiyo Tanzania tunayo. Mwisho nilisema mama huyu amezaa watoto milioni 60. Katika watoto milioni 60 yapo majinga, yapo mapuuzi, na wapo wenye kumpenda mama kwa dhati. Wakimuona mama yao analia na wao wanalia. Na wapo wengine oya oya tu, ili mradi walizaliwa na nani? Na mama huyu. Na wapo wengine wanataka kuchukua NSSF tu ya mama. Wakimuona mama katulia, mama tuko pamoja, lakini akiangalia bwana tuko pamoja, tuko pamoja. Sisi hatuwezi kukubali katika watoto milioni 60 sisi tuliokuwepo hapa hatuwezi kukubali mama adhalilike. Haiwezekani katika watoto milioni 60 atokee mtoto mmoja amtukane mama. Mara ya kwanza alitoka mtoto huyu akasema mama atahama hii nyumba tena kwa kanda mbili. Kaka zetu wakamchukua wakamfunza adabu kidogo. Juzi amesahau, anatoka tena anasema kwenye Twitter, kwenye mitandao, anasema mama yetu ni mama mama ambaye tunakula kwake, tukiumwa tunatibiwa, tukilia tunanyamazishwa, tukitaka ajira tunapewa, tukitaka. Mama huyu anatoka anasema huyu mama sio mama yetu, ni mama wa vikoba. Na zaidi anamtukana akiamini amezaliwa peke yake kwenye familia ya watoto milioni 60. Niwaambieni, chezea ndevu, simchezee mama. Chezea sharubu, simchezee mama. Juzi tumetoka kuadhimisha siku ya mama duniani. Kila kona ilimsifia mama na ilimsifia mwanamke. Lakini kikubwa zaidi, nchi yetu imebarikiwa kuwa na siasa tendaji huru. Mama amesema kwenye siasa kuweni huru, lakini isifike mahali tukadhalilishana na kutukanana. Ndugu zangu, siasa ni hoja na sera. Siasa, ukiona mtu anatukana na anafanya siasa anatukana, huyo amefilisika sera kichwani, ameishiwa, hana mahitaji. Mheshimiwa Rais akafika mbali zaidi, wapeni wanasiasa uhuru wa kujitangaza kwenye majukwaa, na wapeni wanasiasa ulinzi wa uhakika wanapoanza na kumaliza. Nani kama mama? Anatokea mtu mmoja tena, mtu yule alishawahi kumpiga mpaka mamake mzazi. Habari zake kutoka Mbeya nimezipata zote. Alimpiga mamake mzazi na mamake katangulia mbele yake. Maana yake nini? Analana. Kuinua, kama umeweza kumpiga mama yako mzazi, unashindwa kumtukana mama yetu huku? Na mama huyu nje ya watoto milioni 60 ana familia yake naye. Tusifanye siasa za vijiweni. Kitafuta kutrendi, wewe si unataka kutrendi? Vua nguo tutembee kutoka pale nani Kinondoni pale mpaka Posta, kuwa uchi tu, tembea tu. Kila mtu atakupiga picha, bwana huyu mtu kiboko. Lakini usitrendi kwa kumtukana amiri jeshi mkuu na rais wetu wa nchi hii. Isifike mahala uhuru ukapitiliza. Isifike mahala ukajiona, maana leo unaweza kumtukana Mheshimiwa Rais, kesho utaamka utamtukana makamu wa rais, kesho kutwa utaamka utamtukana waziri mkuu. Ukiona itoshi utakuja kwa wastaafu. Ukiona itoshi maki au kamatwi au fanyi chochote, ukishikwa eti haki za binadamu. Kama haki hii haki za binadamu kwa Afrika bado kidogo. Maana haki ya binadamu, haki ya tabia njema yenyewe bado hujaimaliza. Toka mtu anatukana tu, maana akishamaliza kutukana huku atakuwa anashuka chini. Si hamna utaratibu mzuri. Na bahati nzuri tunao vijana ambao wanaweza kujibu mashambulizi, nao wamenyamaza. Lakini wakimwona mama anaupiga mwingi, hatari hatari hatari, akiwa anatukanwa. Hatuwezi kwenda hivyo. Sisi kama taasisi tunatoa wito na tuna neno la kusema. Tunahitaji kwenye taifa hili siasa za hoja. Tunahitaji kwenye taifa hili Sera na nini cha kufanya taifa letu lisonge mbele. Hatuhitaji matusi wala kumdhalilisha mzazi wetu. Wewe hapo ulipo ni mtoto wa yule mama. Niwaulize nyinyi, nani hapa anakubali mama yake kutukana? Yupo? Yupo? Why tunanyamaza? Anatokea mpuuzi mmoja, mpuuzi mmoja kwenye taifa hili, anajifanya yeye ndo anamiliki mitandao. Na kama unatumwa, wakati unatumwa angalia nyuma site, wapo wako na mimi. Unapitiliza kumtukana mama huyu. Lakini kibaya zaidi, kibaya zaidi, kibaya zaidi ambacho mimi nakiogopa zaidi, kwa nini anaachwa huru, anaendelea tu kufoka, anaendelea kutukana? Na bahati mbaya hata kwenye kile chama nacho wamemfukuza, hayupo. Anapata nguvu wapi ya kutukana na kudhalilisha watu? Uhuru wetu tumeuacha mno, watu wanautumia vibaya. Ukiona mwanao ndani ya nyumba, kila unamwambia wewe acha hivyo, anakuambia na wewe hivyo hivyo, wewe acha hivyo, na wewe hivyo hivyo, ujue huna mtoto, una mbabe mwenzako kwenye nyumba yako. Huna mtoto, una mbabe mwenzako kwenye nyumba yako. Hatuwezi kuficha ujinga ukaendelea kutawala miaka nenda miaka rudi. Niombe na niseme kweli kabisa, wenzetu nje ya nchi, mataifa makubwa wanatumia mitandao kama silaha ya kutangaza biashara zao, na wanajitawanya zaidi kwenye mitandao kutangaza taifa lao, miradi ya taifa lao, utalii wa taifa lao, uzuri wa taifa lao. Tanzania ndio nchi pekee tunatumia mitandao kuchambana, kutrendi, kusemana, kutukana watu. Mtu gari hata sio lake anaenda kupiga picha. Hivi unajisikiaje jioni unarudi na bajaji nyumbani? Mtu hajawahi kujenga wala hana kiwanja, anaenda tu Masaki au nyumba yoyote Mbezi, ajifanya anakagua ujenzi. Tanzania nchi watu Tanzania wana bwana, katika nchi ina watu wa ovyo. Hapa kwetu kuna mtu anatoka ili mradi tu aonyeshe naye kafanyaje, kafanikiwa. Anaenda kwenye nyumba ya mtu, Mungu nibariki nimalize hii nyumba. Ipi? Mtu anaenda yadi, yadi kuna magari mengi. Anamsumbua tu mtu wa yadi, anajifanya anasuka hii how much? Ajala hapo mfukoni. Sasa wewe huoni hao watu wana roho ngumu? Lakini katuni za hivyo sisi kwetu ni nzuri. Zinafanya maisha yafanyaje? Yanasogea. Lakini sio katuni za kumtukana mama. Kwa hiyo tuombe Watanzania na vijana wa Tanzania wamenituma, familia ya watoto milioni 60 imenituma, vijana wanaotoka rohoni wanaompenda mama yao wamenituma, makundi ya wakina mama walezi wa nchi wamenituma, wajasiriamali wamenituma, walemavu wamenituma, bodaboda wamenituma, Watanzania wenye upendo na uzalendo wa nchi yao wamenituma. Mwacheni mama miaka yake mitatu asherekee kwa kuonyesha matumaini kwa Watanzania, sio kumdhalilisha na kumtukana. Makundi haya yote haya yanatambua na yanajua kazi aliyoifanya mwanamke huyu mwenye watoto milioni 60. Asitokee mtu akakebei, asitokee mtu akashika sharubu, na kamwe asitokee mtu kwenye taifa hili akadhani yeye muongeaji mzuri au ana audience ya watu au ana sifa sana ya kumtukana mama, familia itamwacha. Familia haitakubali. Watanzania milioni 60 hawatakubali kuona mama huyu anaendelea kutukanwa na kijitu hiki au kundi la watu wa hovyo na wapuuzi. Tutukanane kwa sera, hoja na siasa safi. Kamwe hakuna mtu aliyekuwepo hapa anatamani kuona mama yake anafanyaje? Anatukana. Kamwe. Na tulani hicho kitendo. Tuheshimu mama zetu. Na mimi nashangaa kuna wanawake wengine eti nao wanafyonza na kubinua midomo. Wewe sio mwanamke basi. Tunao vijana wanatetea upuuzi. Wapo kwenye mitandao huko, kazi yao akiamka tu kijiweni, kahawa kidogo, unajizeesha kwa kutoka nyumbani kwenda kijiweni. Kazi yao wenyewe bando kuchati. Kuchati kwenyewe upuuzi. Tunapoelekea shetani hana dhambi. Shetani naye kakaa pembeni hivi, anamuuliza Mungu, hawa ndio uliniambia niwape kazi haya. Mbona hawa wamenizidi sasa? Sasa hivi shetani na Mungu nao wanakaa kumdhibiti binadamu. Maana binadamu kavuka kawa na viwango vya ajabu, hafadhiliki. Akionyeshwa hii lami kutoka hapa Mwanza kuingia Magu, Magu Serengeti, Sengerema, Ukerewe, Ukerewe utavuka kuna kivuko, utakuja Tabora, Kiloleni, utaenda. Binadamu anasema ile changalawe tu, lami wataweka hawa. Kwa hiyo tukubaliane, wale wote walionituma wanawaomba wanaharakati wenye kutaka kufanya siasa na harakati zao wasizifanye kwa matusi, wasizifanye kwa kutukana mtu, wazifanye kwa hoja na sera. Narudia hapo, watoto wa huyu mama milioni 60 kasoro toto moja tu puuzi, jinga. Ningekuwa mimi nimesoma soma Ulaya kule, kuna neno Ulaya tunaliita bastard. Wasifanye watoto wengine tuliobaki tukakengeuka. Na watoto mliokuwa karibu na mama, mama anapotukanwa tokeni, kajibuni. Sio mpaka mama awepo mseme anaupiga mwingi. Maana nyinyi ni vijana bado mna uwezo wa kumjibu kijana mwenzenu kwa njia yoyote ile. Kama mbwai na iwe mbwai. Juzi mamangu Natasha, mtoto huyu mmoja katika familia yetu, katika familia ya watoto mmoja akasema, unajua kaka yetu anavuta bangi, alafu ukimjibu kaka yetu utampa trend. Sasa wangapi wanavuta bangi lakini hawatukani? Mwingine akivuta bangi anawaza yuko Ulaya, anasinzia peke yake. Mwingine anavuka boda, mwingine bangi sio kiashiria cha kutukana watu. Eti ukimjibu ata trend ili iweje? Kwa hiyo aachwe tu. Aachwe tu. Aendelee kumzalisha mama. Haitawezekana na kamwe sitakubali. Mimi ni wale katika watoto milioni 60 kwenye familia ya mama huyu. Kamwe haitatokea tunyamaze. Mkiona nyie mmeshindwa kusema, tuko watoto uzao wa mwisho tutasema. Haitawezekana mama atukanwe tunyamaze kimya. Tukiamini anayetukana eti anavuta bangi, tukiamini anayetukana maana naye ana malezi ya mama, ingawa alishawahi kumpiga mama yake, mama naye akafa huko. Kwa hiyo ana malezi ya mtaani tu. Na ndio maana nikasema hapa kati yenu nani tusinyamaze kimya.
Tunaenda miaka mitatu ya mama, na itamka rasmi miaka mitatu ya mama, kauli mbiu ya mama ongea na mwanao, ambayo tutaungana na makundi yafuatayo: kundi ya bodaboda, makundi ya walemavu, makundi ya wadau mbalimbali. Kauli mbiu rasmi ya mama ongea na mwanao, mtonye mwenzako mama tena. Narudia hapo. Kauli mbiu ya taasisi yetu, mtonye mama. Turudie kwa pamoja, mtonye mwenzako
Mama tena.
Sijasikia.
Mtonye mwenzako mama tena.
Ndiyo kauli mbiu yetu ya mama ongea na mwanao kutimiza miaka mitatu ya mama. Kauli mbiu yetu twende nayo site, mtonye mwenzako mama tena. Ni kama mimi ninavyomtonya mtonye mwenzako mama tena, ninavyomtonya Natasha hapa.
Mama tena.
Ndiyo kauli mbiu ya mama ongea na mwanao, mtonye mwenzako mama tena. Mkitoka huko ndugu zangu, nendeni mkawaambie mama ongea na mwanao amezindua kauli mbiu yao inaitwa mtonye mwenzako
mama tena.
Tunaenda kuvesha viatu watoto wenye uhitaji, na kila mwezi tutakuwa tunatoa tathmini kwa ndugu zetu waandishi wa habari. Wale waandishi ambao wanapata bahati ya kusafiri nasi nawashukuru, na wale ambao tutawahitaji waongeze nguvu, mtapokea barua zetu. Taasisi yetu haibagui, haichagui. Mtonye mwenzako mama tena. Na kikubwa zaidi, safari hii tutaenda mikoa mitatu, lakini ninatamani kwenye mwezi huu mtukufu, wakati wa futuru ile, tutakaungana pamoja na kundi la walemavu. Haya makundi, usizani kuwa mlemavu ndio huna mtoto. Wenzetu wana watoto, na watoto nao wanahitaji viatu na huduma kutoka kwa sisi wazazi wao. Tutagonga hodi kwa bosi na kwa mama mwenye watoto wa milioni 60. Nendeni mpeleke salamu. Nyinyi ni viongozi wa kundi la walemavu, pelekeni salamu kwa Tanzania nzima, makundi yote ya walemavu. Mtonye mwenzako mama tena. Kawaambie kundi la walemavu kama kushirikiana na taasisi tumekubali na tutafanya kazi na nyie, iwe jua iwe mvua. Na mwisho kwa kumalizia, kwenye kauli mbiu ya mtonye mwenzako mama tena, tunaomba ifike muda wanaomtukana mama wahojiwe na jeshi la polisi, maana kutukana nayo ni kesi ya jinai. Wahojiwe tu, maana huwezi tu ukatoka ukamtukana mtu tu, huwezi. Haja kukosea, unamkinai tu. Ndugu yangu, mbona unamtukana huyu? Hem, tupe kwa nini unamtukana huyu? Ni mama huyu, ni rais wetu huyu, ni kimbilio letu huyu, ni rafiki yetu huyu, ni mwana mapinduzi anayetuletea maendeleo katika taifa hili. Kamwe hatutafumba macho, na mimi sitafumba macho wala kumchekea mtu mwenye kuona ana uwezo wa kumtukana mama katika wale watoto milioni 60. Mimi ndo mtoto kiherehere haijawahi kutokea, na mimi ndo mtoto ambaye sitaki kuona mama yangu anaguswa, na mimi ndo mtoto chezea sharubu, chezea ndevu, simchezee mama. Mama kajenga nyumba hii, kuna muda alikuta kwenye dari kumetoboka, kuna muda alikuta kwenye ukuta kuna nyufa. Pamoja na mwanamke wake alihakikisha watoto wake hawanyeshewi na mvua. Alisimama, hatujui hata hela anapata wapi.
Mama kwenye nyufa aliziba, mama kwenye dari akaziba, mama akafungua milango, watoto wangu katafuteni chochote tule ili tuendelee kuijenga nyumba hii, mlale kwa amani na usalama. Mama huyo unaweza kweli ukapishana naye? Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, nimetumwa kila kona ya kusema tunahitaji siasa safi na kamwe asitokee mtu kama yule mpuzi, na tunampa tu taarifa kama alivyosema dada yangu hapa. Neno samahani linatolewa na watu wenye busara sana na watu wenye hofu ya Mungu. Unaweza ukalisema huko kwenye matwitter yako, ma Instagram yako, ma Facebook yako na ukaonekana una hekima, lakini mjinga atabaki kujisifia kwa ujinga wake. Baada ya kusema hayo, asanteni sana. Tukutane kwenye huu mwezi wa toba. Tumuombe Mwenyezi Mungu atufikishe salama, tumuombe Allah atupe afya njema, lakini tuwaombee na ndugu zetu ambao wako wanapambana afya zao warudi katika maisha ya kawaida, na tuwaombee na tuliombee taifa letu, viongozi wetu, wadau wote, na tujiombee sisi wenyewe afya njema. Na nitawakaribisha siku ya tukio letu ambalo mwisho mnaita, mwisho inaitwa ajili Sheikh, kwenye mwezi mtukufu mwishoni kule,
Mwishoni, yani kumi la mwisho.
kumi la mwisho, kumi la mwisho Allah akitubariki. Narudia tena hapo, kumi la mwisho Allah, kumi la mwisho Allah akitubariki inshallah. Safari hii nataka nifuturu na waandishi wote wa habari, nataka nifuturu na watu wote wa online, nataka nifuturu na watu wote wa kundi la walemavu, nataka nifuturu na wadau wa sanaa na wasanii wenzangu wote kupitia taasisi ya Mama Ongea na
Mwanao.
Mtonye Mwenzako.
Mama tena.
Asante sana.